Out, vinajitokeza wazi. Jambo la kwanza, kitu cha kwanza ni kuingilia kati kwa taasisi na viongozi wa kidini. Kenya ilipataje katiba mpya ya mwaka 2010? Ni kweli taasisi za kiraia za Kenya ziko na nguvu sana, lakini mchango mkubwa katika kupata katiba mpya ya Kenya ulitolewa na makanisa ya Kikristo, ulitolewa na Baraza Kuu la Kweli taasisi za kiraia za Kenya ziko na nguvu sana, lakini mchango mkubwa katika kupata katiba mpya ya Kenya ulitolewa na makanisa ya Kikristo, ulitolewa na Baraza Kuu la Waislamu wa Kenya. Wengi ambao tulikuwa watu wazima katika miaka ya 80 na ya 90 na ya mwanzo ya 2000 tunakumbuka jinsi na ya mwanzo ya 2000 tunakumbuka jinsi ambavyo viongozi na rais ni mwenyekiti wa CCM. Tume ya Jaji Warioba iliyotoa ripoti yake mwaka 2013 ilisema kwa mfano kwamba kwa mfumo wetu wa uchaguzi ulivyo, haiwezekani rais wa nchi hii akaacha kutumia ushawishi wake, akaacha mengi aliyonayo kwenye mfumo wa uchaguzi, aidha kujipendelea yeye mwenyewe au kuipendelea CCM chama chake. Kwa hiyo turudi kwenye swali la msingi. Tukienda kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025, au Novemba kama itakuwa kama ilivyokuwa 2020. Kwa tume hii ambayo imeengua wagombea wetu miaka yote ambayo tumeshiriki kwenye chaguzi, kwa wasimamizi wa uchaguzi ambao wameengua wagombea wetu wa ubunge, wa udiwani katika chaguzi zote. 2019 watu wale wale 2019 watu wale wale ndio tunaotaka wakatutendee haki mwezi Oktoba mwaka huu, wasiengue kama ambavyo wamekuwa wanaengua miaka yote. Tunategemea nini? Sasa ndugu zangu, masuala haya yametutafakarisha sana tangu mwaka jana, mara baada ya uchaguzi wa mitaa na vijiji, kamati kuu ya chama chetu ilikaa katika ukumbi huu fakari kilichotokea katika uchaguzi wa mitaa na wa vijiji wa mwezi huo. Hakuna uchaguzi. Sasa naomba nifafanue hapa kwa sababu kuna uchaguzi. Sasa naomba nifafanue hapa kwa sababu kuna watu wanaoeneza maneno maneno. Tunaposema bila mabadiliko hakuna uchaguzi, tuna maana gani? Tuna maana kwamba kusipokuwa na mabadiliko yanayohitajika ya mfumo wa uchaguzi, tutafanya kila tunaloweza kwa nguvu tulizonazo kuhakikisha kwamba uchaguzi mkuu haufanyiki mwaka huu. Hatuzungumzii kususia uchaguzi, hatutasusia. Tutaenda kuwaambia Watanzania na tutaiambia jumuiya ya kimataifa, tutawaambia walimwengu kwamba kama CCM na serikali yake haiko tayari kufanya mabadiliko kwenye mfumo wa uchaguzi ili kuhakikisha chaguzi huru na za haki, uchaguzi wa mwaka huu usifanyike kabisa. Usifanyike kabisa. Ndio maana ya no reform, no election. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Sasa msimamo wa kamati kuu uliotolewa kwa Watanzania tarehe 10 Desemba tuliupeleka katika vikao vya juu vya chama chetu. Tuliupeleka kwenye baraza kuu la chama tarehe 20 ya mwezi uliopita wa Januari, na baraza kuu la chama likaupitisha. Na tarehe 21 iliyokuwa siku ya mkutano mkuu wa taifa wa chama chetu, mkutano mkuu wa chama vile vile umepitisha azimio hilo kwamba bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Nasema haya kwa sababu nataka niwe wazi hapa. Huu sio uamuzi wa mwenyekiti mpya wa Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu. Huu ni msimamo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kama ulivyowekwa na vikao vyake vya juu vya kikatiba: kamati kuu, baraza kuu, mkutano mkuu wa taifa. No reform, no election. Sasa ni muhimu kwa muda uliobaki nizungumze kidogo juu ya tutafanikiwaje kupata mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi tunayoyapigania, tunayoyatarajia. Ndugu zangu, kujenga umoja wa kitaifa ambao focus yake yote hakikisha kwamba chaguzi zote zinazokuja zinakuwa ni chaguzi huru na za haki. Kwa sababu ya umuhimu wa kuwa na umoja wa kitaifa wa kupigania mabadiliko, Mkutano mkuu wa taifa umeelekeza na kamati kuu yetu iliyokutana wiki moja iliyopita imepanga mkakati wa kwanza kuhakikisha kwamba tunazungumza na kila taasisi, tunazungumza na kila mmoja atakayetusikiliza kwenye swala hili. Hili swala linahitaji nguvu na mikono na baraka za Watanzania wote wanaosumbuka na mfumo huu haramu wa uchaguzi. Kwa hiyo tumeanza na tutaendelea kuunganisha nguvu za makundi yote ya kijamii. Tumeanza na tutaendelea kuzungumza na makundi makubwa ya kijamii, viongozi wetu wa kidini, na naomba nizungumze hapa umuhimu wa taasisi za kidini katika kupigania ya kidemokrasia katika nchi kama ya kwetu ya Tanzania. Ndugu zangu, katika nchi zote jirani zinazozunguka Tanzania ambazo zimefanikiwa kutengeneza mifumo bora zaidi ya uchaguzi, ambazo zimefanikiwa kutengeneza mifumo bora zaidi ya uchaguzi, ukiangalia zilifanikiwaje, kitu kimoja au pengine viwili vina stand out, vinajitokeza wazi. Jambo la kwanza, kitu cha kwanza ni kuingilia kati kwa taasisi na viongozi wa kidini. Kenya ilipataje katiba mpya ya mwaka 2010? Ni kweli taasisi za kiraia za Kenya ziko na nguvu sana, lakini mchango mkubwa katika kupata katiba mpya ya Kenya ulitolewa na makanisa ya Kikristo, ulitolewa na Baraza Kuu la Waislamu. Kweli taasisi za kiraia za Kenya ziko na nguvu sana, lakini mchango mkubwa katika kupata katiba mpya ya Kenya ulitolewa na makanisa ya Kikristo, ulitolewa na Baraza Kuu la Waislamu wa Kenya. Wengi ambao tulikuwa watu wazima katika miaka ya 80 na ya 90 na ya mwanzo ya 2000 tunakumbuka jinsi na ya mwanzo ya 2000 tunakumbuka jinsi ambavyo viongozi kuliko walivyo tayari kusikiliza viongozi wao wa kisiasa. Kwa hiyo kwa Tanzania vile vile, naomba nitoe wito kwa viongozi wetu wa taasisi za kidini, kwa maaskofu wetu, kwa mashehe wetu, kwa wachungaji wetu, kwa mapadri wetu, na wao ni raia wa Tanzania vile vile. Yakiharibika yanaharibikia na wao vile vile, yakitengemaa yanatengemaa na kwao vile vile. Wasikubali kuambiwa kwamba wajibu wao ni kuombea roho za waumini wao tu. Wajiulize, je, miili ya waumini wao ikoje? Wahangaike na matatizo ya dunia ya waumini wao, wahangaike na njaa ya haki inayowakabili waumini wao. Wasikubali kuambiwa kwamba wasijihusishe na siasa, kwa sababu siasa ndiyo maisha yenyewe. Yanayofanywa na wanasiasa yanaumiza kila mtu. Kwa naomba nirudie tena kwa viongozi wetu wa kidini, kama ilikuwa sahihi, na sijawahi kusikia kwamba haikuwa sahihi, kwa Askofu Tutu au kwa Askofu Timothy Njoya wa Kenya au kwa marehemu Alexander Muge wa Kenya au kwa Kardinali Monsengwo Pasinya wa DRC kuongoza harakati za kudai demokrasia katika nchi zao, haiwezi ikawa makosa kwa viongozi wetu wa kidini kufanya hivyo katika nchi ambayo sasa haiwezekani tena kufanya chaguzi huru na za haki. Hilo linawahusu viongozi wa kidini. La pili linawahusu viongozi na wanachama wa vyama vingine vyote vya siasa katika nchi yetu. Kama kweli sisi wa vyama vya siasa tunajali kweli chaguzi katika nchi hii, then tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba mazingira ya chaguzi hizo yanawezesha chaguzi ziwe huru na za haki. Kwa hiyo wito wangu wa pili ni kwa viongozi wenzangu na wanachama wenzangu wa vyama vya upinzani, ACT Wazalendo, NCCR Mageuzi na wengineo. Jukumu lililo mbele yetu sio kujiandaa kwenda kuchinjwa kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu, kwa sababu wote tunajua tukienda kwenye uchaguzi huu, kwa tume hii, kwa wasimamizi hawa, kwa katiba hii, kwa sheria hizi, tunaenda kuchinjwa. Wote tunafahamu tukienda kwenye uchaguzi mkuu watu wetu wanaenda kuuawa kama walivyouawa mwezi Novemba mwaka jana, kama walivyouawa 2020, kama walivyouawa 2015, kama ambavyo wameuawa katika chaguzi zetu zote za vyama vingi katika nchi hii. Tutaendelea kupeleka watu wetu kwenda kuuawa na kuteswa na kujeruhiwa na kufunguliwa kesi za uongo mpaka lini? Wito wangu kwa viongozi wa vyama pamoja na wanachama wao, tuunganishe nguvu, tupiganie mfumo huru na wa haki wa chaguzi zetu. Tukishaweka mambo sawa, tukisha kuwa na mfumo wa kidemokrasia wa uchaguzi utakaohakikisha tunatendewa haki, tutashiriki chaguzi zote zinazokuja. Hatutachelewa. Wale wanaofikiria kwamba lazima tushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka huu kwa vyovyote vile, naomba nirudie tena, tunategemea nini? Kama unafikiria kwenda kugombea udiwani, jiulize, katika mazingira haya unategemea nini? Kama unatazamia kwenda kugombea ubunge au urais, jiulize swali hilo hilo, kwa mazingira haya unategemea nini? Unategemea haki gani ambayo hatujaiona mwaka jana, ambayo hatukuiona 2020, ambayo hatukuiona 2019, ambayo hatujaiona katika chaguzi zote za vyama vingi katika nchi yetu? Kwa ndugu zangu, kwa wale wote ambao wanataka kugombea, wito wangu kwenu vile vile, tupiganie mfumo wa haki wa uchaguzi ili mnapoenda kugombea mkagombee na kushinda, ili mnapoenda kugombea muwe na uhakika kwamba kura mtakazopigiwa zitahesabika na zitahesabiwa. Sasa hivi hakuna tena uhakika huo. Kwa wale wote mnaotaka kugombea, tuhakikishe kwamba tunapambana kutengeneza utaratibu bora zaidi wa uchaguzi.